Polisi waonyesha ukatili Nyeri kwa kumtia nguvuni mwanamke saa chache baada ya kujifungua. Mtoto aachwa hospitalini huku mkuu wa polisi wa eneo akijitetea kwamba hawakuwa na habari kamili. Huku Raila akiwanasihi wakazi wa Magharibi, Moses Wetangula sasa asema wakati umefika kwa Raila kujiondoa. Kwenye mazungumzo ya kipekee na KTN leo, kigogo huyo wa CORD amesema wakati huu Raila anafaa kumwachia yeye ama Kalonzo. Tishio la njaa kali la kumba kaunti ya Kilifi huku wakazi wakianza kujistiri kwa matunda ya mwituni. Zaidi ya watu 300,000 waathirika. Basi kabla ya kuingia kwenye mahojiano yetu ya Kurunzi ya leo, kwanza tupate taarifa hii kutoka kaunti ya Nyeri ambapo kisa cha maafisa wa polisi kumkamata mwanamke aliyejifungua akiwa bado hospitalini kumeibua ghadhabu kutoka kwa wakazi wa Nyeri, huku wengi wakilalamikia ukosefu wa utu wa maafisa hao. Monica Wamweru aliye na umri wa miaka 21 alilazimika kumwacha mtoto wake wa umri wa saa moja hivi kitandani baada ya polisi kutoka Nyeri kumkamata na kumwondoa hospitalini kwa tuhuma za wizi wa pesa kwenye duka la M-Pesa na kufanya kazi. Carol Nderi anaarifu.
Monica Wamweru ni mwenye majonzi akitafakari masaibu yaliyomfikia tangu kujaliwa mwanawe katika hospitali hii ya rufaa ya Nyeri. Matatizo ya dada huyu aliye na umri wa miaka 21 yalianza pale alipozidiwa na uchungu wa uzazi akiwa kazini katika duka moja la M-Pesa mjini Nyeri. Anadaiwa kuwa hakuweza kutia saini kwenye vitabu alipohitajika kwa kuwa alikimbia hospitalini kujifungua. Anasema kuwa simu yake ilizima na hapakuwa na mawasiliano yoyote kati yake na mwajiri wake. Alishangaa tu baadaye kuwa maafisa wa polisi walifika kumkamata kwa tuhuma za kuiba pesa licha kuwa alikuwa angali na uchungu wa kujifungua.
Sasa hiyo Monday ndio nilienda nikashikwa na uchungu. Sasa sikurudi kazi. Sasa msichana mwenye alikuwa hapo kwa kazi nikamwambia mimi pesa nilipeleka kwa ofisi na sitaweza kukuja juu niko hospitali. Tena nikarudi nikapigia manager, akanipigia akaniuliza niko wapi. Mimi nikamwambia mimi niko hospitali nilishikwa na uchungu lakini pesa ziko huko kwa ofisi. Sasa after that sasa ndivyo simu ilizima. Kuzima sasa ndivyo walikuja. Sasa ndivyo walikuja wakasema ati nilipotea na pesa zao na nimezima mpaka simu na ni venye ilizima.
Kilichofuata kimemtamausha sana yeye na mumewe Joseph Irungu aliye na umri wa miaka 22. Wanashangaa imekuwaje kuwa mama aliyejifungua anakamatwa na polisi saa chache baada ya kujifungua na hata kutolewa hospitalini huku mtoto wake akisalia pweke kitandani.
Kama ni juu ya stress nilibleed kabisa mpaka saa hii. Naye mtoto hakuwa ananyonya, lakini saa hii anajaribu kunyonya kidogo kidogo.
Kutoka saa 4 mpaka saa 9 mtoto alikuwa kwa hospitali peke yake, hakuwa na mamake na ni mtoto wa masaa. Sasa mimi nataka kujua kama huyo mtoto ni wangu juu sijui, na tena sijui venye walikuwa wamepanga.
Hiyo ni sheria, hiyo ni ungwana kukujia mtu akiwa mgonjwa, mtoto asimami. Saa hiyo alikuwa ananipigia simu, alikuwa ananiambia sasa ana breathe, hata anasikia uchungu. Na ndio unajua sisi wa mama, kwanza watoto wa kwanza, mtu anakuanga na shida kubwa sana. Na hata kusimama, hata kutembea inakuanga ni shida. Sasa ndio nataka nijue ya kwamba huyo nurse mwenye alimuachilia apeleke kwa cell, ndio nataka nijue, na nijue huyo polisi mwenye alikuwa amemkujia.
Hakuwa amereleasiwa kutoka hospitali. Ni jama gani ilikuwa hapo ndio Monica areleasiwe na mtoto abaki? Kwa sababu hata kama mtu amefanya makosa huwa anasikizwa.
OCPD wa Nyeri Masai Makao amesema kwamba hawakuwa na ujumbe kamili kuhusu hali haswa.
There is a lady who was picked and brought to the station for questioning, but the complainant in this particular case never informed the officer the right facts. He just told the officer that there is a lady who has committed a crime on his property and she has ran to the hospital. She's using the hospital as a hiding place.
Afisa msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nyeri Silas Njoroge naye anasema haya alipoulizwa kuhusu kukubali mwanamke aliyejifungua kuondolewa hospitalini bila mwanaye mchanga.
The nurse said it's not possible because she has not been discharged. But the officer insisted that there were issues, that there were things that the lady was going to show them. And when the police officer insisted so much, then the nurse told him that they can go, but then because they said it's about 1 hour, they can go and then let her be brought immediately after their whatever.
Monica Wamweru anadaiwa kuiba shilingi 90,000 lakini amekanusha tuhuma hizo vikali. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Naam, taarifa hiyo ya Carol Nderi ni ya kukasirisha na inakuwa vigumu kuweka hisia zangu kando, manake polisi kama huyo ama meneja ambaye alituma polisi anapaswa kuchukuliwa hatua kali. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo, Daktari Mercy Korir?
Kesi kama hiyo inaleta wasiwasi kwanza kwa kuwa mwanamke aliyoachiliwa kutoka hospitalini kama ametoka tu kujifungua na kumwacha mtoto.
Naam.
Kwanza hiyo ni kutia hali ya mtoto katika hali wasiwasi na pia ya mama, kwa sababu wakati huo bado ni a delicate time baada ya kujifungua.
Naam. Ni Daktari Mercy Korir ambaye ni mwanahabari katika runinga ya KTN News na pia ni daktari. Basi ukijua masuala ya afya kwenye KTN News, hapa ndipo tutakuwa naye hii leo kwenye Kurunzi ya Leo akiwa anatueleza kuhusiana na mafadhaiko baada ya kujifungua. Je, hali kama hizi za mama huyu zinaweza kusababisha mafadhaiko baada ya kujifungua ama postpartum depression?
Ndiyo, inaweza kusababisha kwa sababu kawaida mwanamke akiwa na mimba ni wakati ambao unatia mwili wake stress. So baada ya kujifungua ukileta sasa maneno kama hayo ambayo bado inampa wasiwasi kwanza kwa afya yake na afya ya mtoto wake, itamfanya apate kufedheheka zaidi, na pia inaweza mpatia hiyo mafedheheko baada ya kujifungua.
Naam. Kulikuwa na taarifa kwenye gazeti la The Standard wiki hii Jumatatu ambayo ilionyesha kuwa idadi ya wazazi wanaowaua watoto wao imeongezeka. Je, huenda mauaji haya yanasababishwa na mafadhaiko baada ya kujifungua?
Tukiona mashirima hali ya maisha kwa sasa, kuna shida nyingi ambazo watu wanapitia. Shida za kifamilia, utakuta mwanamke na mwanamume labda wanakorofishana, mwanamume anaacha mwanamke, inaleta stress katika familia. Utakuta hali ya kazi ina pia stress, hali ya kutafuta pesa. Hizi maneno zote zinapatia watu stress nyingi katika maisha. So utakuta wakati mwingine inawaathiri sana akili mpaka unakuta mtu anafanya vitendo kama hivyo.
Naam.
So wakati mwingine si ati watu wengine sio kupenda kwao wanafanya hivyo, lakini ukiweka haya maneno yote pamoja utakuta inafanya maisha yao inakuwa magumu.
Naam.
Ndio.
Kuna wale ambao husema kuwa postpartum depression ama mafadhaiko baada ya kujifungua ni matatizo ya wazungu. Je, ishara zake ni zipi?
Nitaanza kwanza kwa kueleza kuwa kawaida asilimia kama 85 hivi ya wanawake ambao wana mimba wanaweza kupata mafadhaiko ya baada ya kujifungua, na kuna different degrees ya hii. Kuna ile hali ambayo haina wasiwasi sana na ile ambayo ni mbaya zaidi, utakuta mwanamke labda atataka kujitoa uhai ama kumuua mtoto. So kuna tofauti, degrees tofauti, yes, viwango tofauti ya hii mafadhaiko.
Viwango tofauti.
So ishara za kwanza huwa utakuta mwanamke hataki kumtunza mtoto wake, labda hataki kumshika mtoto wake, unakuta labda hata haongei na watu ambao wako karibu, na ni kama hata hataki kufanya kitu chochote na kujitunza yeye mwenyewe ama kumtunza mtoto wake. So mtu akianza kuona ishara kama hizi, ni vizuri kuangalia zaidi na kujua mahali pa ambapo unaweza pata ushauri ama matibabu Hospitalini.
Naam. Naam, mtazamaji, hili ni swala ambalo tunalizungumzia kuhusiana na mafadhaiko baada ya kujifungua, lakini pia kuna mafadhaiko kabla ya kujifungua, wakati ambapo mwanamke anagundua kuwa ni mjamzito. Na kama una swali lolote, basi unaweza kutupigia simu. Nambari za simu utakuwa unaziona kwenye maandishi hapo chini kwenye runinga yako. Ukiwa na swali lolote kwa Daktari Korir unaweza kutupigia na tutaweza kuyajibu. Lakini tukirejea kwako Daktari Korir, je, jamii inaweza kuchangia vipi kwa mwanamke kupata mafadhaiko kabla ya kujifungua, wakati ambapo ni mjamzito?
Wakati ambapo mwanamke ni mjamzito ni muhimu kwa jamii ama watu ambao wana uhusiano na huyu mwanamke kumsaidia, kwa sababu vile nimesema, mimba huja na stress zake. So ni vizuri kama jamii wakiona mwanamke hana raha, wanakuwa na yeye, wanamwongelesha, wakiona labda anakasirika sana, wajue ni nini, ili kutembea naye wakati ambapo ana mimba.
Naam.
Na wale wanawake ambao labda hapo mbeleni walikuwa wamepata hii shida ya mafadhaiko, wako na high risk ya pia kupata tena. So kama jamii inajua huyu mwanamke hapo mbeleni alikuwa na shida kama hii, ni vizuri akipata mimba tena kuwa jamii ina msupport. That social support inasaidia sana mwanamke wakati ana mimba.
Naam.
Na pia baada ya kujifungua, unaona wanaume walipewa wiki 2 ya likizo baada ya mwanamke kujifungua. Ni vizuri sana kwa mwanamume wakati mkewe amejifungua kuwa na yeye wakati wa wakati huo wa hizo wiki 2, kumsaidia kuchunga mtoto, labda kumbadilisha mtoto, kumsaidia kama mtoto analia sana na mama labda amechoka, hajalala, ni vizuri kusaidiana hivyo, inapunguza hiyo stress ambayo mwanamke angekuwa nayo.
Hizo wiki 2 yani.
So hiyo social support ya kusaidia mwanamke wakati ana mimba na baada ya kujifungua husaidia sana.
Naam.
Na wakati mtu anaona kuwa imezidi, labda sasa hataki kuguza mtoto, ama unakuta ni kama ni mwanamke anataka kumdhuru yule mtoto, ni vizuri immediately kwenda hospitalini na kupata ushauri wa daktari.
Naam, na haswa kuhusiana na suala hili la mafadhaiko baada ya kujifungua, kuna kina mama wengine ambao huonekana ni kama hawaelewi wanapaswa kufanya nini. Ni nani ambaye anapaswa kumsaidia wakati huo ili aweze kumchunga mtoto wake kwa njia inayostahili,
Nyumbani
haswa tuseme kama mwanamke ambaye hana mume?
kila mtu, okay, kama mtu hana mume, kuna dada zake, ndugu zake, majirani. Unajua sisi wa Afrika tuna familia. Familia si ile tu yako peke yake ya nyumba. Kama Waafrika, familia ni kila mtu ambaye yuko karibu nawe. So marafiki na majirani wanaweza pia kusaidia, sio tu ikuwe ni familia yako ya karibu. Na wakati huo support hakuna, basi kuna washauri nasaha katika mahospitali ambao wanaweza kusaidia kina mama ambao wana hizi shida, ama pia tu daktari yule ambaye alisaidia mama kujifungua, ama wauguzi hospitalini. Mama akiona ni kama analemewa, ni vizuri kuwajulisha tu mtu yeyote yule kuwa ninaona hii tatizo na ningependa kupewa usaidizi.
Naam, tukimalizia, kuna hili swala la mwili huwa unabadilika kwa kiasi kikubwa wakati ambapo mama ana mimba na wakati anajifungua. Je, unaweza kuambia nini kina mama haswa wale ambao wanapata mafadhaiko haswa baada ya kujifungua na wanaona mtoto ametoka lakini mwili bado haujaregea jinsi ulivyokuwa?
Ni kawaida kuwa wakati mwanamke ana mimba kwa mwili kubadilika. Kuna wale ambao watakuwa wakubwa na baada ya kujifungua polepole mwili unapungua. So ni vizuri wanawake kujua ni kawaida mwili kubadilika. Baada ya kujifungua wanaweza fanya mazoezi ili kupunguza huo uzito ambao unakuja na mwili. So wasitarajie kuwa baada ya kujifungua watarudi vile walikuwa kabla ya kupata mimba.
Kwa hivyo wajipatie kama muda gani tuseme? Kuna wengine huwa wanaweka picha kwenye Facebook wanasema nione mimi miezi 4 baada ya kujifungua mwili usharudi wa msichana.
Kila mwanamke ni tofauti, kila mwanamke ni tofauti. Na kwa mwanamke kurudi kwa ule mwili ambao alikuwa nao unachukua muda. Kuna wale ambao utachukua miezi 2, 3, wengine itachukua mwaka. So kila mwanamke ni tofauti, na ni vizuri mwanamke kujua mwili wake na asijipe stress tena imlete Awe mafadhaiko.
Naam, asante sana Daktari Mercy Korir, mwanahabari na pia daktari hapa kwenye KTN News, akiwa anatueleza kuhusiana na mafadhaiko baada ya kujifungua, pia mafadhaiko wakati mwanamke akiwa mjamzito, na anasema kuwa ule utangamano na kusaidia mama aliyejifungua ama mama aliye mjamzito kutoka kwa jamii inasaidia sana kupunguza visa vya mafadhaiko ambavyo huenda vikiendelea ama mafadhaiko yakiongezeka yanaweza kusababisha maafa katika familia na pia katika jamii.
Shukran. Shukran.
Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo, haswa Kurunzi ya leo, na kuweza kutuma jumbe zako kuhusiana na kauli yako ambayo tulikuwa tumekuuliza kama inafaa kwa Raila kumwachia nafasi Wetangula na Kalonzo kuwania urais wakati huu, na kuna wengi ambao walituma kauli zao. Chiponda Mwagongo alisema la, kujiondoa kwa Raila ni sawa na kumfanya Uhuru achaguliwe bila kupingwa, bila yeye CORD kwisha. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo na kuacha na makuu ya leo. Usiku mwema. Polisi waonyesha ukatili Nyeri kwa kumtia nguvuni mwanamke saa chache baada ya kujifungua. Mtoto aachwa hospitalini huku mkuu wa polisi wa eneo akijitetea kwamba hawakuwa na habari kamili. Huku Raila akiwanasihi wakazi wa Magharibi, Moses Wetangula sasa asema wakati umefika kwa Raila kujiondoa. Kwenye mazungumzo ya kipekee na KTN leo, kigogo huyo wa CORD amesema wakati huu Raila anafaa kumwachia yeye ama Kalonzo. Tishio la njaa kali la kumba kaunti ya Kilifi huku wakazi wakianza kujistiri kwa matunda ya mwituni. Zaidi ya watu 300,000 waathirika.